Mambo vipi ndugu zangu Watanzania wenzangu, katika kipindi hichi kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Leo nimetembelea katika kijiji cha huku Mkamba, sehemu moja inaitwa Mbulani ama wanapaita Nyatanga. Nimekutana na mzee wangu mmoja, lengo langu kuja kusaka habari ambazo katika kipindi hichi kinaitwa Laiti Ningejua, katika sehemu yetu hii, kipindi hichi hapa hapa tulipo sasa hizi. Mzee wangu
Mzuri, habari gani?
safi, wadau wangu wanahitaji kujua jina lako na umezaliwa wapi na umetokea mkoa gani?
Mimi jina langu Hassan Mohamed Lukali, nimezaliwa Mkamba, tarafa ya Panzuo, kata Panzuo, mimi wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Sawa sawa. Katika kipindi hichi kinaitwa Laiti Kama Ningejua, wewe una kitu gani unataka kuwaelezea wadau wetu ama Watanzania wenzetu?
Mimi ninachotaka kuwaeleza ni maisha. Mimi ujana wangu nilikuwa na maisha mazuri tu kidogo, na nilikuwa kazi zangu ni kuli. Kama mimi kuli, nabeba magunia ya korosho, kila aina kinachokuwa kwenye gunia mimi nabeba.
Mwaka gani huu?
Miaka hapo sikumbuki kwa sababu wakati huo ni ujana. Unaona, sikumbuki. Lakini ilikuwa nimepata majuto mpaka kufikia wakati huu nilokuwa nao na maisha nilokuwa nayo. Katika ujana wangu, kama mimi nikifanya jambo la maana, basi nikajenga nyumba mzuri hata ya kufikia vyumba 6
Uko mjini ama huku kijijini?
huku huku kijijini. Lakini mpaka dakika hii najuta.
Sababu iliyokufanya usijenge.
Nisijenge ni ujana mkubwa sana, ni ujana.
Si ndio? Kama upi tunahitaji tujue.
Ni ujana. Wakati wangu wa ujana ilikuwa sio hanasa wa mabibi, hapana. Ila nilikuwa ni mtu kidogo na ya chapa chapa maji, yale maji.
Yaani pombe yani.
Ni pombe. Unaona? Sasa ile ilikuwa inamaliza pesa. Na inamaliza namna gani? Kwa sababu inakuwa na vikundi vijana mnakutana, mtu uko tayari kumwambia bwana chukua hapo kreti 3 4, anakunywa, wewe unalipa.
Sasa hapo unatamba sasa hapo kwamba wewe kweli kidume na umefika unaambia mtu chukua kreti 3.
Pesa kwa sababu si unayo. Zamani kama haya sasa hivi nikikuwa wakati ule, je, mimi ningekuwaje? Nishakuwa kwenye hali ngumu mpaka sasa hivi.
Sasa unawaambia nini vijana katika majuto yako haya?
Majuto yangu nawaambia vijana wasipende sana vinywaji, vinatupia maisha ya mbele.
Vinywaji.
Vinywaji na uhanasa wa mabibi hivi vinatupia maisha mbele, matumizi haya yanakuwa makubwa ya fuhari mbele, alafu watakuja juta kama ninavyojuta mimi.
Sawa sawa. Mzee mimi namfahamu kwa John Lukali ama Kipawa. Mimi ndivyo nafahamu kwa jina lake hilo hapo katika pande hizi hapa. Ni kama mzee wangu hivi na ananifundisha vitu fulani fulani katika maeneo ama katika maisha. Mzee wangu, nataka unielezee kitu kimoja kwa ufupi tu.
Ndio.
Histori gani ambayo ya kuchekesha hutaisahau ambayo kipindi hicho ulikuwa na rafiki yako?
Ndio.
Rafiki yako ambayo ni kipenzi kabisa. Histori gani ambayo unakumbuka mpaka leo ukikaa muda mwingine unacheka? Yaani mimi kweli nilikuwa hivi. Kitu gani?
Kitu kikubwa, unajua furaha yoyote inakuja katika maelewano mema. Unaona? Maelewano mema. Hasa mkiwa katika wawili, hisia mbili, basi pale mnaweza kuchekeshana kwa aina yoyote mbili. Basi pale mnaweza kuchekeshana kwa aina yoyote ile inayopendeza. Pale utakuja utaikumbuka daima milele. Wakati huu kama mimi ningekuwa na fulani, basi hapa tukifanya jambo fulani, pale unakuwa wewe una furaha kubwa sana.
Sawa sawa. Katika laiti ningejua unasema nini? Laiti ungejua kipindi hicho ungefanya nini?
Laiti kama ningejua basi mimi kwa wakati huo nikaacha haya yote, ila maisha yangu hapa sasa hivi yakekuwa mema.
Angekuwa mazuri. Wanapenda kuniita Bina Shasho, ila sina mengi na wananiita toleo la zamani. Niko katika pande hizi hapa hizi leo kama vile mtalii hivi, na nimekuja kufanya mambo mengi sana. Saluti sana kwenu nyinyi Watanzania wenzangu, wazalendo wenzangu, na wale watu kutoka pale Washington Marekani, na kutoka pale pale Palisi, na kutoka pale East Africa. Saluti sana kwenu, wananiita Bina Shasho, ukipenda toleo la zamani kama hivyo. Saluti sana kwenu. Niko na mzee wangu hapa.